Michael Hyera, mambo vipi?
Shwari mzee, mambo vipi?
Safi, mambo yanaenda?
Kama kawa.
Uzima upo?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Naona safi.
Mvua zinanyesha kama tuko Mbinga tu tunapambana nazo. Fresh.
Michael, nataka tuzungumze kidogo hususan kikosi cha Simba ambacho mpaka sasa hakina mwalimu mkuu na wana mchezo mgumu tarehe 25 na kikosi cha Mimosas. Kuna athari gani mpaka nyakati hizi siku 10 kabla ya mechi huna kocha mkuu? Michael, kiufundi, labda kiufundi Simba wanaweza kuathirika kwa namna moja au namna nyingine?
Kuathirika wanaweza wakaathirika kwa sababu ameondoka mwalimu ambaye alianza kuifundisha timu kuanzia kwenye pre-season kwa maana ya maandalizi ya msimu huu ambao huko wa kimashindano. Kuondoka kwa mwalimu ambaye alikuwa tayari ameshatengeneza kitu kizuri kwenye timu na kutengeneza njia nzuri ambazo zinaweza kumfanya kushindana ni moja kati ya athari ambayo inaweza ikawa inaonekana hapo. Maana yake ni kwamba sasa hivi kwenye hizi mechi ambazo Simba ataenda kucheza, ataenda kuanza na mwendo mpya ambao unaenda kumpa kazi nyingine mwalimu ya kuweza kuifanya, inawapa pia kazi wachezaji ambao wako ndani ya klabu ya Simba kuanza upya na mwalimu mpya ambaye anaenda kufanya kazi na klabu. Japo kwa upande mwingine kuna kitu ambacho labda kinaweza kikawa kinaonekana kwao, aina ya walimu ambao wanaifundisha timu sasa hivi sio wapya hivyo. Yaani Kadena alikuwa na timu tangu kwenye kipindi cha pre-season. Ukimwangalia Suleiman Matola amekuwa na Simba katika nyakati nyingi. Inawezekana pia hata kwenye training grounds mara kadhaa amehudhuria na kuona kile ambacho Simba anakifanya kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kwenye upande mwingine unaweza kuona aina ya walimu ambao wako nao Simba ni walimu ambao wanajua nini ambacho walikuwa wanakifanya kama timu kuanzia mwanzoni mpaka sasa hivi walipofikia, na kujua nini misingi ya timu kwenye kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri, lakini pia kuweza kuona nini ambacho anaweza kaendelea nacho kwa ajili ya kupata matokeo ambayo ni mazuri. Lakini kingine ambacho natakiwa kukumbuka ni kwamba kwenye mpira miguu mwalimu anavyokuja kama mwalimu mpya hawezi akaja na kuanza kutimiza ama kutaka kile ambacho anakitaka pase kianze kufanya kazi immediate baada ya kuingia. Kuna muda tu ambao utamlazimu yeye kukaa na kuanza kuingiza vitu taratibu, akisubiria muda ambao anaweza akaimplement vitu vikubwa zaidi kwa ajili ya timu kuliko ambavyo anaweza akaja ghafla tu na kutaka hivyo vitu vyote vitokee kwa wakati mmoja.
Kuna baadhi ya makocha ambao wanatajwa na mara nyingi tumekuwa tukiona, ukiona mtu anatajwa tajwa sana basi yawezekana ikatokea. Nataka tutazame kidogo hao makocha ambao wametajwa. Michael Hyera, yawezekana umewafuatilia vizuri kwa namna moja au namna nyingine, tuangalie wanafaa, wanaweza kukisaidia Simba. Namba moja anataja Benchika. Michael Hyera, Benchika kihistoria ni kocha wa aina gani, na je, kwa nyakati hizi anaweza kuwasaidia Simba?
Kwa Benchika ni mwalimu ambaye kwa Afrika soka lake kwa historia soka Afrika analo kwa kiasi kikubwa. Amefundisha soka kwenye nchi tofauti tofauti. Amefundisha soka Libya, amefundisha soka Morocco kwenye klabu ya Berkane pamoja na Raja, amefundisha pia kwenye ardhi ya Algeria. Kote huko amefundisha katika level ambayo hizo timu nyingi mara nyingi zilikuwa zinacheza michuano ya kimataifa. Na kwake Benchika inawezekana akawa ni mwalimu ambaye sio tu amefundisha hizo timu, lakini pia amepata mafanikio na hizo timu. Wakati akiwa na RS Berkane kwa mfano, timu ikiwa inafundishwa na Florent Ibenge, alikuwa kama msaidizi wake, waliweza kufanikiwa kuchukua ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wakaenda pia kwenye mechi ambayo alicheza ya Super Cup wakashinda kwa msimu huo. Benchika ndo alikuwa anasimamia timu baada ya Ibenge kuondoka. Baada ya hapo pia akajiunga na timu ya USM Alger ambayo ameipa ubingwa wa michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita, lakini pia aliweza kushinda taji la Super Cup ambayo alicheza dhidi ya Ahly kwa maana ya bingwa mara nyingi zaidi wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwenye mafanikio ambayo Benchika ameyapata, unaweza kutaja hizi timu mbili ambazo amefundisha hapa juu kama sehemu ya timu ambazo amezifundisha kwa mafanikio makubwa zaidi. Lakini ukirudi kwenye aina yake ya ufundishaji na aina ya mpira ambao hizo timu zilikuwa zinacheza, mimi kwangu nafikiri kuna changamoto ambayo naiona kati ya kile ambacho Benchika anakiamini na kukisimamia na falsafa zake na kile ambacho Simba anakiamini kwenye falsafa zao za kiuchezaji. Simba ni timu ambayo ukiangalia kiuchezaji inatajwa kama timu ambayo ni wazuri sana kwenye Mpira wa kumiliki. Tumiliki mpira mara nyingi, tucheze pasi nyingi, tushambulie pia kwa kasi. Lakini ukiangalia kwa jinsi ambavyo Berkane alikuwa anacheza, jinsi ambavyo USM alikuwa anacheza, ni timu ambazo nazo zinaonekana kucheza direct football. Yaani sio timu ambazo zitakupa falsafa ya mpira ambao unafanana na ule ambao Simba Sports Club wanaonesha kwenye klabu yao. Kwa hiyo ukiangalia vitu viwili ambavyo vinaonekana hapo, maana yake ni kwamba Simba atakuwa amempata kocha ambaye profile yake ni kubwa na ni mwalimu ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye soka la Afrika, lakini pengine ambacho atakuwa anapata nacho shida ni aina ya falsafa ambazo Simba anazihitaji, lakini pia aina ya wachezaji ambao anawakuta kwenye klabu ya Simba. Hiyo kasi na nguvu ambayo atakuwa nayo inaweza kupatikana ndani ya kiwanja au vipi? Ukiangalia kwa mfano US Alger ambaye alikuwa anacheza kwenye last season, mmoja kati ya ubora ambao wao walikuwa nao, aina ya wachezaji ambao walikuwa nao, wengi walikuwa wanaonekana kuwa wazuri sana kwenye matumizi ya speed, kwa maana ya kasi yao. Sasa ukiangalia kwa Simba, aina ya wachezaji ambao wako nao, ni nani ambaye anaweza kawa na hiyo kasi ambayo inaweza kuendana na kile ambacho Benchika atakuwa anakihitaji? Labda atamtaja mchezaji mwenye kasi na nguvu hiyo, energy ya kuweza kufanya kazi kwa muda mrefu, the likes of Kibu Dennis Baleke, labda anaweza akawa na hiyo nguvu ya kushindana muda mrefu. Wachezaji wengine ambao wanapata nafasi na hawezi kufanya hivyo ni kina John Afri Boko, hawezi kutegemea kwenye kasi. Chama pia hawezi kumtegemea hivyo kwenye kasi na vitu vingine. The same kwa Saido Ntibazonkiza, hawezi kutegemea kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kutakuwa na changamoto ambayo itakuwa inatokea kati ya wachezaji ambao watakuta kwenye klabu na kile ambacho anakiamini. Labda itokee kwamba wachezaji wabadilike haraka iwezekanavyo, waende kwenye kile ambacho mwalimu atakuwa anakihitaji. Lakini kama ni profile, Simba atakuwa anampata aina ya mwalimu ambaye profile yake ndio profile ambayo Simba anahitaji. Yaani Simba sasa hivi hahitaji kumpata mwalimu ambaye atakuja kujitafuta kwenye klabu. Wanahitaji kumpata mwalimu ambaye yeye mwenyewe atakuwa anajua nini ambacho anaenda kukifanya kwenye mashindano makubwa zaidi ya Afrika. Ndilo eneo ambalo Simba ana struggle nalo. Yaani Simba sasa hivi hangaiki sana kwenye mechi ambazo atasema anaendaje kushinda hii mechi. Anahitaji kupata mafanikio makubwa kwenye mechi za kimataifa, of which kama Benchika atampata, maana yake ni kwamba anampata mwalimu ambaye anaendana na kile ambacho Simba wanawish kukipata kwenye mechi ambazo anacheza.
Anatajwa pia Seven, watu wengi wanamfahamu kama jina la Kishingo. Wanadhani kwa namna ambavyo alipita Simba, lakini rekodi zake ambazo yuko nazo huko ambako alienda, this time anatajwa kurudi tena, anafaa kupewa mikoba ya Simba hivi karibuni.
Sven Vandenbroeck ni kocha ambaye unajua Sven, Simba ni sehemu ambayo inawezekana akawa ana kumbukumbu naye nzuri zaidi kwa sababu ndilo klabu ambayo ilimtambulisha Sven kwenye soka la Afrika zaidi kwa ngazi ya klabu. Kabla ya hapo aliwahi kufundisha Zambia kama kocha wa timu ya taifa. Lakini kabla ya hapo pia alikuwa na timu ya taifa ya Kameruni kama nakumbuka vizuri, Kameruni na Ivory Coast, ilikuwa Kameruni kama kocha tu msaidizi. Lakini wakati anatoka Zambia kwenda Simba ndio ilikuwa kazi yake ya kwanza kwenye ngazi ya klabu anakwenda kuifanya. Na wakati anajiunga na Simba, alijiunga na Simba ambayo moja kati ya sehemu ambayo alienda kumcement ubora wake ni kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huko ndiko ambako Simba anaona kwamba Sven aliwafanyia kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana kwenye hiyo level. Na kuanzia hapo ndipo ambapo unaiona hatua ya Sven kiukuaji imeenda kuwa kubwa zaidi baada ya kutoka hapo. Hata sehemu ambazo ameenda kupata kazi unaona jinsi ambavyo zilikuwa ni kubwa. Kuaminiwa na Wydad kwenda kuisimamia timu yao kama kocha mkuu ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinampa imani kwamba amefanya kitu kikubwa. Kwenda CR Belouizdad kabla hajafutwa kazi pia ilikuwa ni sehemu ambayo kwake ilikuwa ni kubwa. Kwa kile ambacho Sven alifanyiwa na klabu ya Simba, kumwamini kwamba unaweza kufundisha klabu yetu na ikamtengenezea hiyo njia nyingine ambayo imekuwa ni kubwa zaidi kwake, inaweza ikawa yeye mwenyewe pia anatamani kurejea kwenye klabu ya Simba. Japo Sven pia anahusishwa na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini inawezekana pia mwenyewe akawa anatamani. Kuna baadhi ya sehemu nimewahi kumsikia akinukuliwa kwamba anatamani kufanya kazi Afrika Kusini kama sehemu ambayo anawish kwenda kufanya kazi kwa sasa hivi. Sio kocha mbaya kwa Simba, ni kocha ambaye anaweza akafiti zaidi kwenye klabu yao na anaweza akaendana na kile ambacho Simba anakihitaji. Changamoto ya Sven ni kitu kimoja tu. Sven ni miongoni mwa walimu ambao anatajwa kuwa na misimamo binafsi ya mikali sana, misimamo ambayo kama mnashindwa kukutana katikati kati ya yeye anachokitaka na kile ambacho uongozi unakitaka, immediately anaweza akaondoka kwenye klabu ama ikashindwa timu kuendelea na yeye kufanya kazi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana misimamo ambayo ni migumu Klabu kuweza kutimiza. Hata huko ambako alitoka pia inatajwa pia ni swala la misimamo yake ambayo ilishindwa kuendana na kile ambacho viongozi wa klabu walikuwa wanahitaji ili kuweza kuendelea kufanya naye kazi. Kwenye hilo la changamoto kati ya misimamo ya Sven na kile ambacho Simba anaweza akakiafford kuweza kuwa naye kwenye klabu, inawezekana pia ikawa ni mwalimu ambaye ataweza akajiunga na timu zaidi baada ya miezi mitatu minne ukakuta tena hayupo, kama ambavyo amefanya kwenye utaratibu wake kwenye mechi timu zingine ambazo amekwenda, haonekani kudumu kwa muda mrefu. Sasa ili kuepukana na hiyo hasara ambayo Simba anaweza kaipata, sidhani kama ni mwalimu ambaye anaweza akafaa sana, kwa sababu ni mwalimu ambaye hautegemei kumuona akidumu kwa timu kwa muda mrefu. Kama mnakuwa na issue ya project, maana yake ni kwamba mnavyotaka kufanikiwa yeye anaondoka, of which hamwezi kufanikiwa katika kile ambacho nyinyi mnaishi kukipata.
Kwa dakika chache sana, jana pia zilizushwa taarifa kwamba Simba wamejaribu kuulizia uwezekano wa kumpata Pablo Franco. Pablo Franco ambaye alipita Tanzania, watu wakawa wanalalamika kitu kile kile, yupo lakini biliani alitembei, soka analocheza halionekani. Kwa dakika moja, kwa uchache sana, Michael, Pablo Franco akipata nafasi ya kurudi tena kwenye kikosi cha Simba, vipi atafaa kwa nyakati hizi?
Kwa taarifa ambazo zinaelezwa kutoka Afrika Kusini zinaeleza kwamba hizo taarifa pia sio kwamba zipo hapa tu, zipo hata huko pia. Nilikuwa nimeona leo kwenye baadhi ya mitandao ya Afrika Kusini wakiwa wameripoti kuhusiana na Simba kumapproach kocha Pablo Franco Martin ambaye sasa hivi anafundisha klabu ya AmaZulu ya Afrika Kusini. Na unajua AmaZulu pia amebadilika kiuchezaji sasa hivi. Sio rahisi pia AmaZulu kusema watamruhusu Sven, I mean kumruhusu Pablo Franco aweze kuondoka kwa wakati huu, kwa sababu wanaamini kwamba amempata aina ya mwalimu ambaye wao wenyewe pia walikuwa wanamhitaji kwenye timu yao. Wakati anajiunga na timu mwanzoni ilikuwa inaonekana kama angepata tabu kwenye kuiongoza timu yao, lakini kadiri ya muda unavyozidi kwenda amejaribu kutengeneza kitu ambacho kwa AmaZulu imeonekana inapambana vizuri kwenye PSL, lakini pia hata kwenye mechi zingine. Majuzi tu alitoka kucheza dhidi ya Orlando Pirates kwenye mechi za mtoano za MTN akamtoa Orlando Pirates. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo AmaZulu wenyewe atakuwa pia ni ugumu kuweza kumwachia kuweza kuondoka kwa wakati huu. Itahitaji labda Simba kutumia gharama kubwa zaidi kuweza kumtoa huyu kocha kwenye klabu ya AmaZulu na kumpata kwenye timu yao. Lakini pia ni aina ya walimu ambao kwa CV ambayo ameshajitengenezea inawezekana ikawa inambeba zaidi. Lakini mimi kwangu nikitaja walimu wote ambao wametajwa hapo, mwalimu gani ambaye Simba anaweza akawa anamhitaji kwa uharaka zaidi kwa sasa hivi? Since Benchika yupo free sasa hivi baada ya kuachana na klabu ya USM Alger, ni mwalimu ambaye yuko available, lakini sio kwamba mwalimu ambaye amekaa muda mrefu bila kuwa na timu. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye yuko sokoni anapatikana, lakini ni mwalimu ambaye bado namtaja kwenye kundi la active coaches, kwamba sio kocha ambaye amelala hakuwa na kazi muda mrefu. Ni kocha ambaye yuko active, unaweza ukamchukua akaja kufanya kazi. Labda changamoto ambayo atakao anakutana nayo ni kwamba atakuwa anakuja kufanya kazi kwa mara ya kwanza kwenye ukanda wa Afrika Mashariki chini ya jangwa la Sahara, huko anakuja kufanya kazi kwa mara ya kwanza, mazingira tofauti na ukanda wa UNAF ambao amefundisha mara nyingi zaidi, lakini bado haimnyimi mwalimu nafasi ya kuweza kufundisha timu na kuipa mafanikio ambayo yatakuwa ni makubwa. Kwa hiyo katika list ya walimu hao watatu ambao wako hapo, Sven naye yuko free, anaweza akapatikana muda wote, lakini kama atampata Benchika inaweza ikawa ni jambo ambalo litakuwa ni zuri, japo zile changamoto ambazo yeye mwenyewe anaweza akamiti nazo kwenye klabu ya Simba kwa aina ya soka ambayo anafundisha zinaweza zikawa solved katika